Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nadhani kama watu watakuwa nakumbuka kwenye video kadhaa hapa chini, atakayefuatilia ataona kuna siku nilisema mchezaji mzuri sio lazima uondoke Tanzania. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia nikasema kuna changamoto sana za hao mawakala ambao hawana vigezo na masharti, hawajazingatia, yaani vile vigezo na masharti kwao havijatimia. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Clement Walid Mzize, mimi napenda kumuita Didier Drogba. Sawa sawa, Clement. Yaani ni striker mzuri. Ni ile class ya kina John Raphael Bocco, ni ile class ya kina Meddie Kagere, ni ile class ya kina Hamis Tambwe, ni ile class ambayo ikipata huduma bora kwa viungo bora kabisa wakatengenezewa na akawa anasimama kama main striker, akapata mtu wa kumsababisha afanye kitu, kukupa 20 plus goals kwenye msimu sio jambo la kushtua. Sawa sawa, na sio tu zile za penalty, ni zile za kuona kabisa kwamba una fight. Ni mtu fulani kama wakina Fiston Kalala Mayele. Na mimi nimefurahi maamuzi ambayo Mzize aliamua, kwa sababu kama wewe ni msimamizi wangu mimi, unaweza kwenda kwenye media ukaenda kunizungumzia mimi bila kuniconsult mimi. Ina maana huheshimu watu ninaofanya nao kazi ambao wamenitoa kutoka kwenye grass, kwenye majani, wamenipandisha hapa juu ambapo unaona mimi nina value. Ndicho ambacho Mzize nafikiri amekiconsider. Unajua Yanga imetoka na Mzize mbali sana. Lakini akija kutokea mtu hapa katikati akaja kumgombanisha Mzize na Yanga, ni kumkosea Mzize adabu na kumuona kwamba ni kama hajielewi. Jasmine alitoka kwenda kuzungumza vitu vingi sana kwenye media mbalimbali. Mzize alimtuma yeye kuzungumza hayo alikuwa anazungumza. Na kama ni msimamizi wake, kabla ya kufanya jambo lolote, Mzize ndo bosi, sio Jasmine ndo bosi. Yaani hao wanaosimamia wachezaji wasijisahau kuona kwamba wao ndo mabosi, wakasahau kwamba wao wameajiriwa na huyu mchezaji. Kitaalamu mchezaji anayemilikiwa na management fulani ama wakala fulani, yule mchezaji ndo bosi. Kwa hiyo leo hii Bwana Saidi, mimi nikiwa bosi wako, huwezi kwenda kufanya jambo lolote bila kuniconsult mimi, bila kuzungumza na mimi. Na hilo nilisema toka mara ya kwanza. Nikasema inawezekana kweli Jasmine anayo mambo mazuri sana na mwazia Mzize, lakini alishazungumza na Mzize, sio aangalie tu 10% ama percent yake yeye kama yeye kuipata. Je, mustakabali mzima wa mchezaji kimaisha yake, kama kweli anampenda, alishawahi kukaa naye chini kuzungumza naye, kuna mambo yako hivi, mimi nakwenda kuzungumza hivi ili nifanye hivi. Asione tu kwa sababu alifanikiwa kutrigger deal la Faisal likaisha kwa kutumia hekima na busara za watu wanaoona mbali wanaopenda vijana wa Kitanzania. Rais wetu aliingilia kati, kama una kumbukumbu nzuri, akasema ni jambo lifike sehemu liishe, mumsamehe kijana. Yanga wakiwa Ikulu, kama unakumbuka, wakiwa wametoka kuvaa medali ya shirikisho, nadhani kuna kumbukumbu nzuri. Kama sio rahisi kuingilia kati ile jambo, Faisal tungemwona angekaa nje mpaka msimu unaisha. Nani angekuwa anaumia? Ni mchezaji. Wakati huo yule wakala amekaa tu anazungumza zungumza ovyo bila kujua. Ndio maana sheria zimebadilika, na mimi nimefurahi sana na nawaombea wachezaji wetu wajifunze kwa mifano kwa haya yanayoendelea. Sheria zimebadilika. Kama wewe ni wakala ama ni una mchezaji wako, kwanza kikanuni na taratibu, kama hutambuliki na FIFA, wewe huruhusiwi kuzungumza chochote kuhusu mchezaji. Hilo ni jambo la kwanza. Na Mzize kwenda kufanya maamuzi ya kwenda kufanya maamuzi na klabu ya Yanga ni sahihi, kwa sababu leo hii alikuwa anataka kupelekwa sehemu ambayo atalipwa milioni 70 mshahara wa mwezi, si ndio? Katika hiyo milioni 70 wakikata makato makato yote, tu assume tu kijana anabaki labda na milioni 50 ama milioni 40. Lakini leo hii Mzize kabaki na Young African, ndo mchezaji anayelipwa pesa nyingi katika klabu ya Young African, milioni 40 plus. Hapo hatujazungumzia zile bonus, hatujazungumzia endorsement atakazozifanya na kina GSM na kina nani, sijui kama unanielewa Saidi.
Haya ambao hawa mawakala wanayafanya, wanawakosea wachezaji na kuwagombanisha na walezi wao waliowalea toka wakiwa hawajui kuvaa viatu.
Lakini lengo la msimamizi si kumsimamia mchezaji ambaye anaamini kwamba afikie kile ambacho anakihitaji, kwamba ni bora thamani yake itambulike hivyo.
Mimi ni bosi wako. Kabla ya kufanya jambo lolote linalohusu mimi, lazima mimi na wewe tuwe na sauti moja. Mzize asingeweza kukaa upande wa Yanga na kufanya maamuzi ya kufanya usajili bila kumshirikisha huyu msimamizi wake. Kama msimamizi angeheshimu kwamba huyu ni Mzize na ni bosi wangu na ndo ameniajiri, ndo mimi nakula kupitia miguu yake na kupitia jasho lake. Sijui kama wananielewa.
Kuna taarifa kwamba huenda mchezaji ameshinikizwa pia na uongozi kuachana na huyo msimamizi wake. Huoni kana kwamba hii haina tija pia?
Sheria na kanuni ndizo zilizofanya viongozi wamwelimishe. Mzize amekuwa katika viunga vya Jangwani kwa muda gani? Toka ametoka Iringa amekuwa katika viunga vya Jangwani. Wazazi wake kwa hapa Dar es Salaam ni Young African, walezi wake hapa Dar es Salaam ni Young African, ndugu zake wa karibu hapa Dar es Salaam ni Young African, waliomfungulia dunia ni Young African, wanaoishi naye mpaka sasa hivi ni Young African, waliompa ubora aliokuwa nao ni Young African, waliompa facility za kufanya mazoezi kukuza kipaji chake ni Young African, waliomsaidia Mzize kuimbwa anavyoimbwa leo ni Young African. Huyu wakala ameplay pati gani kwa mchezaji? Nikimuita ni mnyonyaji nitakuwa nimekosea?
Lakini la, kwa
Hapo hapo kwanza Saidi, kabla sijafika huko. Nikimuita mnyonyaji nitakuwa nimekosea? Katika mambo yote niliyokutajia ambayo Yanga wamewatengeneza,
Lakini lengo lake lengo sikumsaidia.
wakati unamsaidia hakikisha unachangia kitu katika kumwezesha yeye kufikia malengo yake, lakini usije ukaona kwamba ametengenezwa na watu, amekuwa bora, sasa unataka kushinikiza ili wewe upate pesa nyingi. Iko hivi, mchezaji amebaki da Young African, analipwa milioni 40 plus monthly salary, mshahara wa mwezi, sawa sawa. Hapo sijazungumzia endorsement, sijazungumzia mambo mengine mengine atakayofanya. Mzize anataka nini kingine? Kitu gani kingine anakihitaji?
Lakini
Kwenda kupanda ndege, kwenda nani Esperance?
hauoni kana kwamba ingekuwa fursa kwake kwenda kucheza na timu kama Esperance? Ni miongoni mwa timu kubwa,
Anakutana nazo kwa sababu Yanga iko mataifa, atakutana nazo.
lakini ni timu kubwa tofauti na Young Africans ukilinganisha kwamba ubora ama kwenye lenki za FIFA, Esperance de Tunis wako juu kuliko Young Africans.
Ni kweli wako juu sana. Yanga wako nafasi ya 11 kama sikosei.
Ndio.
De Tunis wako nafasi kwenye 10 bora hapa juu, kwenye 5 bora yupo kama na kumbukumbu vizuri, si ndio? Niulize kitu kimoja. Haiwezekani mchezaji kutoka Yanga kwenda Ulaya?
Inawezekana.
Inawezekana, si ndio? Unaamini kwamba Yanga inaweza ikamtoa mchezaji sehemu ikampeleka Ulaya?
Inawezekana.
Inawezekana Yanga akampa Mzize exposure na experience kubwa,
Inawezekana
au
kwa engo fulani, lakini kwa engo fulani, lakini huenda kwamba angeondoka kule angepata changamoto mpya.
kwa engo fulani? Hatujawahi kutoa wachezaji kutoka hapa kwenda Ulaya.
Wametoka wengi.
Wapo wametoka, si ndio? Nini kinachokuaminisha kwamba ama kinachowaaminisha ama kinachomwaminisha wakala kwamba thamani ya Mzize kuendelea kubaki Yanga imefika mwisho, anatakiwa aende sehemu nyingine? Anaangalia nini?
Kwa
Tunaye Suleiman Mwalimu ameenda Wydad, ameenda Wydad, si ndio? Sasa hivi yuko wapi?
Acheza Simba kwa mkopo, anarudi Simba kwa
Yuko Simba kwa mkopo, atarudi Simba kwa mkopo inavyosemekana, bado haijawa official.
Ndio.
Tu assume ni kweli amerudi. Tufanye makadirio ama makisio kwamba ni kweli amerudi. Suleiman amefanikiwa hakufanikiwa?
Si bado mchezaji wa Wydad?
Bado mchezaji wa Wydad ambaye anacheza Tanzania, si ndio?
Simba.
Amefanikiwa hajafanikiwa?
Amefanikiwa.
Amefanikiwa, si ndio? Kwa sababu alienda huko na amerudi, si ndio? Huyu yuko hapa. Yanga wanakwambia sisi huyu bado tuna project naye na tunajua tukiendelea kumtumia, tukamboresha, tukamuimarisha, tukamtengeneza, kwa umri wake huyu ana uwezo wa kuuzwa zaidi ya hapa na akapata manufaa makubwa. Je, hilo ni kosa?
Lakini Machange, mpira si ni biashara?
Mpira ni biashara.
Iliwekwa mezani bilioni $1 kwa Mzize.
Yanga anasema haitoshi.
So kwa nahitaji hiyo.
Mbona hawakuichukua kama walikuwa wanahitaji? Waliona value na thamani ya mchezaji. Yanga hawakuangalia wanachokipata wao Saidi. Yanga waliangalia kile ambacho mchezaji anakipata.
Kama unanielewa. Mchezaji atakwenda kulipwa milioni 70, zikikata zile kodi kodi zao za huko wanapoenda kucheza katika hayo mataifa tunajua, na masuala mengine mengi mengi atakwenda kumkumba akiwa huko, na age yake bado ni ndogo, inawezekana ndio kwenda kumuua mchezaji moja kwa moja.
Kwa hiyo Mzize amechagua sehemu sahihi kubaki Yanga.
Amechagua sehemu sahihi kwa sababu Yanga ni klabu kubwa Tanzania. Yanga ni klabu kubwa East Africa. Yanga ni klabu kubwa na inashiriki mashindano makubwa barani Afrika. Yanga ni moja ya vilabu bora ndani ya bara la Afrika, ipo ndani ya vilabu 11, 12 bora, akitaja 15 bora yupo. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku bado ni platform ambayo inaweza ikamsaidia na ikampa mileage Mzize akaonekana na vilabu vingine bora zaidi.
Unamwona wapi Mzize?
Kwangu mimi ninaamini kwa mseto ambao Yanga ameufanya, kwa usajili ambao Yanga ameufanya, wakina Doumbia, wakina Kouma, wakina Balakonte, sawa sawa, wakina Yasinki, wakina Hussein Shabalala, angalia hii combination yote, alafu unakuja kumuongeza na Mzize ambaye msimu uliopita kwenye timu yako alikuwa ni mfungaji bora namba 2 kama sio namba 3, si ndio? Leo hii bado anaendelea kubaki, anapita katika mkono wa mwalimu mwingine aliye bora zaidi, aendelea kumkuza. What if kesho kutwa tukarudi tena tukasikia kwamba wanakuja Wafaransa, let's say labda timu kutoka Ufaransa inamhitaji ya daraja la kwanza, anaweka pesa nzuri, mchezaji analipwa malipo mazuri, anaenda Ufaransa. I'm talking about France, nchi ambayo mpira ni mileage kubwa kuliko hapa Tunisia. Kwa kwangu mimi bado Mzize sio wa kucheza barani Afrika, sio wa kucheza ndani ya viunga vya Afrika, aende kucheza msimu mmoja, adapt yale mazingira ya kule, yayo magumu kwake, aonekane amefeli, arudi hapa. Watanzania tunawajua ni wanafiki. Watazungumza hiyo, watapiga makelele, wakienda kule akakosa kucheza mechi 3 4, wataanza kumnyoshea vidole, stress inakuwa kubwa. Kijana wa watu kule hana cha kufanya, most of the time akipata mapumziko anapita kwa social media akiangalia watu wanamtukana, wanamlaani, wanamwongea mabaya kwamba kafeli, tempa yake inashuka. Huyo wakala wake mwenyewe hawezi kumpa mtu wa saikolojia kumtengeneza, kwa sababu kashachukua pasenti yake aweka pembeni, anangojea wana atamhamisha sehemu gani hata nyingine apate pasenti nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wamefanya maamuzi sahihi kulinda kipaji walichokikuza na sio kuhangaika na hawa ambao wanakuja kula pesa za hawa wachezaji kirahisi rahisi. Vipaji vya Tanzania vinatakiwa kulindwa kwa staili hiyo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.